Wasaidizi pembezoni mwa ulingo.
Oscar Richard ndio bondia ambaye bondia amevaa bukta nyekundu na Hashimu Mshauri ndio bondia amevaa bukta yenye rangi ya damu ya mzee na blue blue. Oscar ni bondia ambaye amesuka, amevaa bukta nyekundu na michuzi meusi. Ni mechi nzuri, ni mechi ambazo ndio mimi nakuwa nazipendaga, ni mechi ambazo mabondia wanakuwa wanacheza kwa weight ndogo, ni weight zangu mimi nakuwa nazipenda sana, ambazo zinakuwa zinatoa raha, zinatoa burudani kwa pande zote mbili. Hii ni raundi ya kwanza baina ya Oscar Edwin na Hashimu Mshauri. Oscar Richard amevaa bukta nyekundu na Hashimu Mshauri amevaa bukta rangi ya mzee na blue. Oscar Edwin. Oscar Edwin na Hashimu Mshauri. Oscar Edwin ni bondia ambaye mwenye rasta na amevaa bukta nyekundu, na Hashimu Mshauri ni bondia amevaa bukta ina michuzi ya damu ya mzee na blue bahari. Hii ni raundi ya kwanza. Haya mambo yote tunapata kupitia Rob 1 TV. Ndani ya Mwili Juma hapa sisi Mwananyamala. Ni mechi nzuri, ni mechi wanapigana, ni mechi ambayo ina hamasa kubwa.
Raundi ya kwanza ya mchezo inamalizika kati ya Oscar Edwin na Hashimu Mshauri.
Raundi ya kwanza imemalizika baina ya Oscar Edwin na Hashim Mashauri. Hashimu Mshauri. Ni mechi nzuri, ni mechi inaonekana, ni mechi inacheza pande zote mbili.
Raundi ya kwanza inamalizika.
Ni mechi ambayo iko level pande zote mbili. Hii raundi ya kwanza imemalizika. Tunakwenda raundi ya pili. Pambano la raundi nne. Pambano la raundi nne.
Wasaidizi
Pambano la raundi nne.
pembezoni mwa ulingo. Wasaidizi pembezoni mwa ulingo, raundi ya pili ya mchezo.
Hii ni raundi ya pili ya mchezo kati ya Oscar Edwin na Hashimu Mashauri. Oscar Edwin anavaa bukta nyekundu na pia yupo red corner, na Hashimu Mashauri anavaa bukta ya damu ya mzee amechuizi ya rangi ya blue bahari.
Sema unioje kidogo.
Kaa chini.
Mechi nzuri, mechi inachezeka, mechi inaonekana, ni mechi iko live kupitia Lobby 1 TV kutoka hapa Mwananyamala Mwijuma CCM, kati ya Oscar Edwin na Hashim Mashauri. Kocha, mechi inaendelea kati ya Oscar Edwin na Hashim Mashauri. Mechi unaionaje?
Mechi vijana wamechangamka. Vijana wamechangamka, vijana wanapigana. Hapo msingi tu kila mtu aongeze spidi ya mikono na akili, inakwenda ngumi aone. Ila mechi imechangamka, imekaa kote kote. Hivyo.
Mechi imechangamka, imekaa kote kote.
4, 5, 6, 7, 8, 9.
Tunaona nini kilichotokea baada ya bondia kupigwa kwenda chini na nini afanye?
Bondia haipo mchezoni mpaka dakika hii tayari anaogopa ile ngumi iliyomkuta inaweza ikamkuta tena. Msingi anatakiwa afunge gadi, amsogelee ndani.
Afunge gadi,
Amsogelee ndani.
amsogelee ndani. Mechi bado iko live kupitia Lobby 1 TV. Oscar Edwin kutoka Red Corner na Hashim Mshauri kutoka Blue Corner. Oscar Richard ni yule Oscar Edwin ni bondia aliyovaa bukta nyekundu na Hashim Mashauri bondia aliyovaa bukta ya damu ya mzee.
Raundi ya pili ya mchezo umemalizika, mchezo wa raundi 6. Mchezo wa raundi 4 kati ya Oscar Edwin na Hashimu Mshauri.
Mchezo wa raundi ya pili umemalizika, inaingia raundi ya tatu
Niletee matokeo.
baina ya Oscar Edwin na Hashimu Mshauri.
Safi kabisa, tunakwenda vizuri,
Tunaingia raundi ya tatu. Oscar Edwin na Hashimu Mshauri.
tunakwenda vizuri kabisa.
Tumemwona Hashimu Mshauri kama yupo kwenye mchezo. Nini cha kufanya ili aweze kurudi kwenye mchezo?
Safi kabisa.
Kama tunavyosema siku zote, kosa moja lisikufanye likutoe mchezoni kwenye maisha.
Wasaidizi pembezoni mwa ulingo, raundi ya tatu ya mchezo.
Inuka ulipojikwaa, umedondokea kule, simama, tembea.
Wasaidizi tutoke pembezoni mwa ulingo, raundi ya tatu ya mchezo.
Sasa yule anachotakiwa kufanya ni kufunga gadi, aangalie kule alikopigiwa, ndo adui anakotumia njia ile ile, anaziba, anasogea mbele, anawasha moto.
Anaziba, anasogea mbele, anawasha moto kati ya Oscar Edwin na Hashim Mashauri. Bado tuko live hapa kupitia Lobby 1 TV CCM Ijumaa. Ni mechi imechangamka, ni mechi ambayo inahamasisha, ni mechi ambayo inaonyesha vitu vyote kama bondia wote. Weight hizi ndio mechi ambazo hata mimi wanazipendaga. Hii ni round ya tatu kati ya Oscar Edwin na Hashimu Mshauri. Mechi ya leo tupo live kupitia Lobby 1 TV kutoka hapa CCM Ijumaa Mwananyamala.
Umeona Oscar Edwin ameona kama mechi ameikamata. Hasa anachokifanya ni mbwembwe. Huoni kama itakuwa na madhara kwa upande wake?
Kwa raundi hii labda adondoke chini, lakini kisheria tayari yeye mpaka pale alivyomnock down, si ndio ni raundi hii ilikuwa au ilikuwa raundi ya kwanza?
Raundi ya pili.
Hii hapa ni ya ngapi?
Raundi ya tatu.
Basi mpaka hapo anakuwa anaongozwa yeye, kwa sababu yeye sasa hapigani zaidi ya mbwembwe.
Haiwezi kana madhara upande wake kwa sababu muda mwingi anakuwa cheza na analeta mbwembwe kwa kukwepa.
Si ndio maana nimesema kwamba ataongozwa yeye sasa, kwa sababu analeta mbwembwe za ajabu ajabu kama hivyo, si umeona? Hivyo.
Hashimu Mshauri afanye nini ili aweze kuscore na aweze kushinda?
Raundi ya tatu ya mchezo imemalizika.
Asiwe baridi, aendelee kwa moto, asogee mbele mwanzo mwisho, yani afanye mashambulizi kwa sababu tayari ana knockdown.
Bwana mawe kwelikweli hapa. Napigwa kwelikweli hapa. Safi kabisa. Ni burudani kabisa, ni burudani kubwa.
Imeshamwangusha. Kwa hiyo kama hii amescore na pili inokuja pia aendeleze moto ule ule, anaweza kubalance mechi.
Leo watu wa ngumi katika fight hii tunaona burudani kweli kweli.
Tunakwenda raundi ya mwisho.
Ukiona ninasema watu wa ngumi kama Robi One, ukimwona kaacha simu anaangalia ngumi, ujue siku hiyo unajua.
Raundi ya nne na ya mwisho ndio raundi mbaya na raundi nzuri kwa bondia. Afanye nini Oscar Edwin na afanye nini Hashim Mshauri ili aweze kuscore na Oscar Edwin ili aweze kusogea mbele?
Na sisi watu wa ngumi tunawaangaliaga, tunamwangalia Robi sasa hivi anafanya nini, anaangalia simu, hamna mechi.
Ukiwa kama mpiganaji ulingoni, kwanza lazima uwe mwanahisabati kujua ulingo unataka mechi inataka raundi ngapi, na mimi raundi zangu zinatakiwa ziwe tatu, ndio nimeshamscore.
Sasa hivi kaacha simu anaangalia ngumi, mechi zinakuwa kali namna hiyo. Wako wawili hawako huyu na Mshauri Gopala. Ukimwona kaacha simu tujue shughuli hiyo. Second out, wasaidizi pembezoni mwa ulingo.
Sasa hawa tayari wameshagawana raundi, labda kitakachomlinda huyuku ile knockdown, ila wameshagana nini raundi.
Raundi ya mwisho wa mchezo.
Hapo cha msingi ni kuchangamka, kupigana.
Hii ni raundi ya mwisho kati ya Oscar Edwin na Hashimu Mshauri. Tunaona washabiki wa Mashauri wakiwa wanahamasisha kumleta kwenye mchezo Mashauri. Hii inaweza ikawa bora kwa upande wake kwa dakika hii.
Kwa sababu anakopo anajua mimi kumbe nina deni na wauni, na wauni wako pamoja na mimi, siwaangushe mashabiki wangu. Hivyo ndio maana naye sasa kachangamka na anawasha moto. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anaweza kusimama vizuri na akabalansi mchezo.
Oscar Edwin anachokifanya kwa sasa kwake ni sahihi kwa muda huu.
Oscar Edwin ni kona gani?
Red corner. Ndo bondia ambaye aliovaa bukta nyekundu.
Sasa ndo keshamaliza uwezo wake, kwa sababu yeye anaona humu ni kuja kuleta mbwembwe. Kila anachokifanya sasa hivi ni mbwembwe tu ndizo alizobakisha, mwenzake anashambulia.
Hii haiwezi kuwa mbaya kwa upande wake.
Lazima iwe mbaya, kwa sababu linaweza likamkuta lolote na akapigwa yeye.
Pambano la raundi 4. Tuko live kupitia Robi One TV ndani ya Mwijuma CCM. Oscar Edwin na Hashim Mashauri, pambano la raundi 4. Hii ni raundi ya mwisho. Kama kelele unavyozisikia wapenzi watazamaji wa Robi One TV, hizi ni kelele za washabiki wakihamasisha washabiki wa boksa wao ili waweze kucheza na waweze kuwapa ushindi. Lakini ndo kama hivyo mechi zinazokwenda, kama unavyoona kwamba ni mbwembwe sasa anazozifanya Oscar Edwin. Anaamini kashashinda, yeye anaamini hivyo, lakini mechi bado haijaisha mpaka kengele igongwe, au tunakosea?
Hivyo hivyo.
Mechi inabadilika muda wote. Pambano limemalizika kati ya Oscar Edwin na Hashim Mashauri.
Safi kabisa, pambano limemalizika.
Kocha, pambano limemalizika, tunasubiri matokeo ya majaji.
Kazi kubwa bwana.
Mimi na wewe, mimi sifahamu matokeo ya majaji, ila majaji wanaopiga mahesabu tutafahamu baada ya matokeo haya.
Juma Kaiza upo? Unamuona mtoto anatafuta kuleta ufundi.
Mimi nataka nifahamu kwa matokeo yako wewe.
Anataka kujimwaga.
Wewe matokeo yako yanakwendaje?
Mpaka sasa hivi Red Corner ana knockdown ambao ndio inomlinda.
Dogo analeta ufundi.
Sasa tuachie majaji tuone wanalitoaje.
Tuachie majaji tuone yanakwendaje. Huu ni muda wa majaji.
Haya bwana.
Tusubiri matokeo kutoka kwa majaji kati ya Oscar Edwin na Hashimu Mshauri. Pambano lilikuwa round 4. Pambano ni kali, ndio maana kila siku nawaambiaga kwamba mimi hizi ndio weight zangu, huwa nazipendaga sana. Weight zangu mimi ni ndogo.
Tunasubiri majumuisho ya matokeo ya majaji.
Hizi ndio weight zangu mimi ndogo, huwa nazipendaga sana.
Pius. Fundi taa kwenye boxing. Jamani, tarehe 31 mwezi huu wa 12 pale Manyara CCM Tandale kuna waka moto tena. Ni birthday pale ya Chito Kae. Promota Majalala ana suti chini ya Nandala. Tunauwasha pale moto pale. Mambo yanakwenda vizuri kabisa, mambo baba.
Tunasubiri matokeo kutoka kwa majaji. Kama nilivyowaambia, sisi ni muda wetu wa kusikiliza matokeo.
Mawili kwa mmoja. Matokeo yametufikia. Matokeo yametufikia. Jaji namba 1, Jaji Ibrahimu Kamwe ametoa 37 red corner, 38 blue corner. Jaji namba 2, Jaji Ali Bakari champion ametoa 38 red corner, 37 blue corner. Jaji namba 3, Jaji Robert Kasiga ametoa 39 red corner, 36 blue corner. Mshindi kwa majaji 2-1 ni kutoka red corner Oscar Edwin.
Matokeo yametangazwa na Oscar Edwin ameweza kuwa bingwa, ameweza kuwa mshindi wa pambano hili. Namsubiri Oscar aje kunipa.
Haya, tunaendelea.